Akilala anasikia watu wanamuita.
Nasikia watu wananiita. Nasikia watu wengine kama wanataka kuniua.
Yes. So they are called, wanamuita mtoto. Wanamuita ni kule in the source. Na anaweza akafa ghafla. Umesikia? Kwa akilala anasikia watu wanamuita, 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 wanamuita. Kwa hata shuleni anaweza kwenda darasani, akaamua kuondoka. Anasikia watu wanamuita, anatamani ataondoka, atatoroka au akimbie.
Alishasema tumwache aondoke awe mtoto wa mtaani. Na akasema tukimrudisha shule tutaona.
Yes. Umesikia? Mtoto anasema mkirudisha shule mtaona. Sio yeye. Hivi jamani, to be honest, tuseme ukweli. Jamani, hata sura zinaonekana jamani. Hivi sura inakataa shule kweli? Ukikutana naye unakuta ni mtoto, yaani ukikutana naye tu mtaani unajua huyu mtoto ni the best student. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Wazazi sema uongo kweli? Walimu mpo hapa, uongo kweli? Sawa. Kwa hiyo sio yeye. Umeelewa? Kwa hiyo anaweza kuja nyumbani ni kama kitu kinamuingia tu, kinampush tu, anafanya chochote, yani kinampush tu. Hivyo hivyo.
Ndio.
Amen. So there's a spirit in the family. But this child ni mtoto wenu wa pekee katika watoto mmezaa. This is a giant. Umeelewa? Na Mungu ana upendeleo, si ndio? Na baba ana upendeleo, na mama ana nini? To be honest, huyu mtoto uko unampenda sana in this process. Uko unampenda mno. You are feeling something there. Amen. So kuna spirit inamwattack kule. Na mnajaribu ni nini, ni nini, ni nini.